Karibuni kwa ibada ya leo.
Tokea dhoruba kuu ya upepo, ingia kati, piga chombo.
Psalms 23, and I'll read it in English. Psalms 23. The Lord is my shepherd, I lack nothing. He makes me lie down in green pastures. He leads me beside quiet waters. He refreshes my soul. He guides me along the right paths of his name's sake. Even though I walk through the darkest valley, I will fear no evil. For you are with me, your rod and your staff, they comfort me. You prepare a table before me in the presence of my enemies.
You anoint my head with oil, my cup overflows. Surely your goodness and love will follow me all the days of my life, and I will live in the house of the Lord forever. This is the word of the Lord.
Deni kwa kila mmoja na kwa kila huduma.
Nitaendelea mbele katika jitihada zote na kujipeana kabisa, ili roho yangu na mwili wangu niweze kulipa deni kwa kila mmoja
na kwa kila huduma.
Asiyojua.
Nitakuwa mtiifu na mwalimu kwa wale wasiojua.
Nitaendelea mbele katika kazi yangu nikijua ya kwamba adui wa msalaba wa Kristo ndio hao wanaoshindwa na kutenda amri zake.
Nitaendelea mbele katika kazi ya Mungu nikijua ya kwamba adui wa msalaba wa Kristo Ndio hao wanaoshindwa na kutenda amri zake.
Na haki ambayo Mungu
Ambayo Mungu
ameonyesha hao wanaoikataa na kuipunguza au kuiongeza.
Hao wanaoikataa na kuipunguza ama kuiongeza.
Hao nikiwajua sitashirikiana nao ama kuyapa nafasi mafundisho yao kanisani.
Hao nikiwajua sitashirikiana nao ama kuyapa nafasi mafundisho yao kanisani.
Naamini ushirika wa Mungu Baba, Mwana wake Yesu Kristo na Roho Mtakatifu.
Naamini.
Basi ni wakati wa kuwawekelea mikono na pia ni wakati wako kuchukua nafasi kidogo tu kuwaombea. Basi na wawekelea mikono na kukabidhi mikononi mwake Mwenyezi Mungu aliyekuita kwa kazi yake. Uzidi kuendelea kumtumikia ukiongozwa na Roho Mtakatifu. Amen. Na kukabidhi kwake Mwenyezi Mungu aliye kazi yake, uzidi kuendelea kumtumikia ukiongozwa na Roho Mtakatifu. Amen. Na kukabidhi kwake Mwenyezi Mungu aliyekuita katika kazi yake, uzidi kuendelea kumtumikia yeye ukiongozwa na Roho Mtakatifu. Amen. Kabidhi mikononi mwake Mwenyezi Mungu aliyekuita katika kazi yake, uzidi kuendelea kumtumikia yeye ukiongozwa na Roho Mtakatifu. Amen. Wetu ni Reverend Canon Kinyanjui, CEO wetu wa NCCK, na pia yeye ni canon katika kanisa la Anglican Church. Na hivyo basi namkaribisha atuletee ujumbe aliopewa na Bwana kwa ajili ya ibada ya siku yetu ya leo. Basi nafasi hiyo Canon naikabidhi kwako, na Canon pia ni lawyer, na hiyo ndio sababu ninasema wachungaji wetu lazima tuwe na wachungaji lawyers, tuwe na wachungaji walimu, tuwe na wachungaji economists, ili kanisa liweze kuwa na nguvu zaidi. Kwa hivyo karibu sana Jess, uweze kutuletea ujumbe.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe upande huu. Bwana asifiwe huko nyuma. God is good and all the time, and that is his nature. Leo the Bishop of Machakos. Unajua hatujazoea kuita Archbishop, the Bishop of Machakos. Na nimefurahi sana because we have the Bishop of Machakos of the Anglican Church here. Bishop Mutuki, you have missed the session. We now have the Bishop of Machakos and also the Archbishop of the African Brotherhood Church with us here. He is also the chairman of NCCK. Na leo mimi kama katibu wa NCCK na kufanya congratulations because I have witnessed also your appointment. Tumeshukuru sana, tumpigie makofi. Siku ya leo tumekuja hapa so that we can consecrate the four bishops that have been presented to us by the church. Na hii kanisa ya ABC, naona Mungu anaenda kutenda maajabu katika hii kanisa. This is a major threshold. Hii kanisa imepiga hatua kubwa sana leo katika in the spiritual realms. Kwa sababu Archbishop tumekuwa na yeye na hii kanisa tunaangalia, tunaona kanisa imekuwa kubwa sana na wachungaji wanastahili kuwa wengi pia. Na sasa leo Mungu ametenda and we are very glad to be With you today. First, we want to appreciate all the bishops of this church. I think the only bishop who was there is the Bishop Mkwilu, and now the bishop-elect, Bishop Mary, Bishop Johnson, Bishop Samuel, and Bishop Mutua, John Mutua. Tunawakaribisha sana. Kazi ni nyingi sana. Kazi ni nyingi sana. I don't know whether you have been taken through the work ahead of you. Sitaki kuwaogopia, lakini kazi ni nyingi sana. Now you have become bishops, not just of ABC, lakini sasa nyinyi ni maaskofu wa Kenya. Wale watu watakuja kutafuta ibada kwenu sio watu wa ABC peke yake. Kutakuwa na Waanglikana kama mimi, kunakuwa na wengine ambao ni wa kanisa la PCEA, wa Katoliki, hata Waislamu na Wahindi. Wakiona huu ni bishop, wanajua huu ni askofu wa Kenya. Kwa hivyo tunamuomba sana, mkitembea katika streets za hii nchi, mjue nyinyi ni wachungaji wetu. Na kwa sababu Mungu amewainua hapo, tunawaombea kila la heri katika kazi yenu. Leo pia ni siku ya Mother's Day. Na ni vizuri sana we appreciate our mothers. Ama namna gani? We need to appreciate our mothers. Our mothers are the ones who brought us to this earth, and we need to appreciate them today. I ask myself, how will I appreciate the mothers who are here, and how do we appreciate our mothers? I think the only thing we can do today, I propose that we make a prayer for them. They are the ones who have done so much for us, and we owe it to them. So let us bow our heads and pray for our mothers. Our God and our Lord, we thank you for this day that we appreciate and remember our mothers. All of us, Lord, we were brought to this earth by a woman, by a mother. And some of us here, Lord, are also mothers. So we want to thank you for all the women that gave birth to us. And they have shown us love ever since we stepped on this earth. Lord, as your word says, you knew us by name even before we were formed in our mother's womb. And now we want to appreciate our mothers. We want to thank you for their life, the impact that they have brought to us, the presence they have given in our lives, and the love that they have shared to us. Lord, for all the things they have forgone so that we may have. When they didn't have shoes, so that they can buy us shoes. When they went without clothes, so that they can buy us clothes. When they didn't have money, so that they can pay for our school fees. Lord, we remember them today, and we pray that, Lord, you may bless them. We pray that, Father, you may be with them when they go out and when they come back. And we pray that, Father, that you may shine your face upon them. We pray, oh Father, even for the young girls who are here, who are looking forward to be mothers. The Lord, you continue to bless them and to strengthen them. And for that calling, which is also a role of a shepherd, the Lord, you will give them strength to do so. So we appreciate them as they continue to be a blessing to us, a blessing to our fathers, a blessing to our grandfathers, a blessing to our brothers and sisters, and a blessing to our extended families. God, we pray this in the name of Jesus Christ. Amen. Let's clap for our mothers. If you are next to a lady, just appreciate them and tell them, God bless you. This is their day. Yes, we need to honor them. And I hope that all of you will call your mothers or give them a present that will make them remember that they are loved. Thank you very much. We also want to appreciate our leaders in government, His Excellency Professor Kivutha Kibwana, who was my teacher, and the rest of the political class that are here. Thank you very much. You are also shepherds in another way, and we appreciate you. So today I want us to reflect on the word of God. Na kwa sababu leo tumekuja kuteua Wachungaji. We will talk about shepherds because we have today gotten four shepherds who have been exalted and lifted higher than some of us. We read from the book of Psalms 23. The book of Psalms 23 talks about the Lord. It says, "The Lord is my shepherd, I lack in nothing. He shall make me lie down in green pastures. He leads me beside the quiet waters. He refreshes my soul. He guides me along the path for his name's sake. And even though I walk through the darkest valley, I will fear no evil, for you are with me, and your rod and staff, they comfort me." Bwana asifiwe. Shepherds, and these days we don't have the old way that we used to shepherd. But lakini najua kule Kitui na sehemu zingine za Northern Kenya, bado we have shepherds. Shepherds take care of a flock. Na wakati umepewa jukumu ya kuchunga kondoo ama mbuzi na wengine ngamia na punda na ng'ombe, ni kazi ambayo ni ya muhimu sana. I used to graze our cows when I was young. Na wakati mwingine, because we are near the Aberdare forest, we used to go and take the cows like 5 kilometers into the forest. And there they are wild animals. And as a shepherd, lazima ujue pahali nyasi iko or where you are going to graze your cows for the day. Na kwa hivyo ni vizuri sana as we reflect on this issue of shepherds, we know that God has called shepherds. And these four shepherds that have been ordained today are a good example, and I will use them as an example for us to learn. When we talk about a shepherd, it is somebody who is entrusted. Either the flock is his ama ni ya mtu mwingine anachunga. And sometimes there is a very big difference wakati wewe unachunga mali yako na wakati unachungia nani mwingine, unachungia boss ama unachungia kondoo your neighbor. Kama mbuzi ni your neighbor, there is a way, there are some things that you can do and there are things that you can do. As shepherds, as parents, we are also shepherds because we shepherd wale watoto Mungu ametupatia. As bishops, mumepewa flock kubwa sana. Kwanza kuna yule amepewa flock, nimesikia ingine iko Zambia, ingine iko Congo, ingine iko Uganda, ingine Somalia. Sasa wewe ndugu yangu uko na kazi, kwa sababu kama mbuzi zako sasa zimetapakaa hivyo, will you know how they are doing? Ama utakuwa ukiona kwa SMS? Yeah? You know, one of the things about shepherd ni kurudisha mbuzi pamoja. Sasa zake sijui vile atarudisha pamoja. Maybe spiritually, but not physically. Naona uko na kazi ngumu. Kwa hivyo as shepherds tuko na kazi ngumu sana. Na ndiposa in this psalm there are two tools ambazo leo zimepeanwa na Archbishop kwa hawa shepherds. Moja is the staff and the rod. What I have next to me, which is what the bishops were given, is called the staff. Na inakuanga hivi as the Archbishop explained, kwa sababu ilikuwa ya kuongoza nini? Mbuzi. Mbuzi ama kondoo ikipotea, unaishika kwa shingo, unairudisha the right way. Ndio inaweza kufuata the shepherd. So the shepherd also has another one, which is in verse, another stick called the rod, where he talks about going through the valley of the shadow of death. He says that when he goes through the valley of the shadow of death, or the darkest valley, I'll fear no evil, for you are with me, your rod and your staff, they comfort me. The staff is not for hitting things.
But there is another one for hitting. Inaitwa the rod. I think in Kiswahili tunasema kuna fimbo na hiyo ingine inaitwa kwa Biblia inaitwa nini? Kigongo. Ni kigongo. Yeah? Gongo lako. Gongo lako. Wale ambao ni Wamasai wanajua kuna ile fimbo ambayo inapeangwa viongozi na ukiongea lazima uishike vizuri. Na kuna ile kiboko ingine ambayo ni ya kuua nyoka. Hiyo haivunjiki haraka. Lakini hii ingine ya staff, hii ya uongozi, ukigonga kitu nayo itaua nyoka, itavunjika. I was given one by my uncle, and when I was walking at night I saw a snake and I hit with it and it broke. So I feel very bad. I have not even reported back that it broke. Lakini kuna hiyo ya kuua nini? Nyoka. Hii bishops, ile umepewa hapa, hii si ya kuua nyoka. Hii ni ya kuguide. Hii ni ya kucounsel. Hii ni ile staff ambayo ni ya uongozi. Na kwa hivyo ni vizuri sana sisi kama shepherds, we learn the basic things about leadership. Shepherds are the ones that know where the pasture is. Mchungaji ndiye anapeleka kondoo pahali zitakula. Kwa hivyo wale watu umepewa na Mungu hawatafika. They will not reach the pasture if you don't know where the pasture is. Kama wewe ni shepherd na hujui pahali chakula ya mbuzi ama kondoo iko, kondoo itafika huko kweli? Haitafika. You know, among the Kikuyu we say ciathua ndongoria itikinyagira nyeki. Najua wale wanasikia hiyo lugha. Si, najua kwa Kikamba lazima mkuwe nayo. Because you know there is usually the lead. Yes, umesema hiyo. Ehe. If the lead sheep is limping, kwa sababu hata kwa mbuzi kuna ile inaongoza. Zile zingine zitafikia nyasi kweli? Hapana. Kama mnaenda 5 kilometers the way we used to go, we never used to go with one that is, the lead must be strong. Haiwezi kuwa injured. If it is injured, hamtafika na hazitakula, zitarudi kama bado hazijakula. So bishops, mko na kazi, because you must know where the pasture is and you must reach there yourself, because you must lead from the front. Shepherds lead from the front. Lazima wewe ufike hapo, sio kuambia watu wewe ukiwa umelala, endeni mkafanye nini? Mkakule. Na hiyo ni kitu ya maana sana, even in the spiritual realm. If as a bishop your level of spirituality is here, wale watu wote ambao unaongoza watafika wapi? Hapo. Kwa hivyo ni vizuri tuwaombee sana, muweze kufika mbali. You have breakthrough with God, so that then the people that are following you will also have the same breakthrough. Jambo la pili ni kwamba when we are shepherds, katika Biblia Yesu alisema, I think it's John chapter 10 from verse 11. Yesu alisema, I am the good shepherd. The good shepherd lays down his life for the sheep. The hired hand is not the shepherd and does not own the sheep. So when he sees the wolf coming, he abandons the sheep and runs away. The wolf attacks the flocks and scatters it. The man runs away because he is a hired hand and cares nothing for the sheep. I am the good shepherd. I know my sheep and my sheep know me. Just as the Father knows me and I know the Father, I lay down my life for the sheep. I have other sheep that are not of this sheep pen. I must bring them also. They too will listen to my voice, and there shall be one flock and one shepherd. Praise the Lord. These are the words of Jesus himself. He himself called himself, I am the good shepherd. There are a few things that Jesus said that he is, and this is one of them.
So as shepherds, bishops today, let us remind ourselves that we must be the good shepherds and not the hired shepherd. Yule ambaye analipwa mshahara anajua kazi yake, mwisho wa mwezi atalipwa mshahara. Kwa hivyo kazi yake haifanyi kwa dhati, haifanyi kwa roho safi, haifanyi kwa kujitolea. Anaifanya tu kwa sababu ya mshahara. Let us not be those kind of shepherds. And now I'm talking not just to the four, but all of us. All of us are shepherds. Kwa sababu wewe uko na watoto nyumbani na tunajua how the families are going through difficulties now. We are shepherds. How have we guided our children and counseled them and the family as husbands, as fathers, as mothers, as brothers and sisters? What kind of shepherds have we been? Katika communities, have we been hired shepherds or we are true shepherds like Jesus said? Kwa sababu yeye alisema, I am the good shepherd. And what does a good shepherd do? Mchungaji mwema anafanya nini? Yesu alisema jambo la kwanza ni kwamba yeye he has ownership of the flock. You know, some of us pastors, sometimes we deal with God and with people like we are hired. And we need to remember that God or Jesus is the owner of the flock. And we are part of that kingdom and we are called to be that shepherd. We must be good shepherds. And the good shepherd has ownership. Tusiwe tunashikilia kanisa kama ni mali ya umma. Kama ni mali ya umma. Mali ya umma unajua haina mwenyewe. So everybody can take a piece of land the way people have been doing. You grab a piece of land, you take away a car, you take away some child's bursary, because si ni mali ya umma. And that is what has fueled the kind of corruption that we see today. As shepherds, we must own the flock. We must have ownership. We must know that God has called us. The second thing for the true shepherd is that what does he do? Wakati anaona fisi akikuja. Unajua siku hizi nasikia fisi akionekana kwa nyumba, wazee hawatokei. Ni mama anaenda kuangalia. Ni kweli ama si kweli? Mnasema ni kweli ama si kweli? Wakati fisi anakuja kwa nyumba yako ama wezi wanakuja kwa boma yako, wewe kama mzee ambaye ni shepherd wa hiyo boma unastahili kufanya nini? Wewe unastahili kufanya nini? Lakini hiyo sio kitu ambayo inapatikana wakati mwingi. Tunaona wakati mwingine Meja Kasioki. Very good to see you. Ukiwa na shida pale nyumbani, mtoto amepata mimba, mzee amefanya nini? Ametoroka. Huyo sio mtoto wa? Where is the good shepherd in that man? Wakati msichana amepata mimba, nani anastahili kuprotect huyo msichana? Wazazi wote, si ndio? Lakini shepherd number one ni nani? Ni mzee, na mama pia akuwe pale. Kwa hivyo wakati wa majuto na wakati wa furaha ni lazima sisi tusimame. So we know a good shepherd in the way they react when there is a crisis. Wakati kuna shida. Hatutaki wale ambao ni shepherds wanatoroka wakati wanaona chui, wakati wanaona simba, wakati wanaona fisi. Hao sio wachungaji wazuri, kwa sababu fisi akikuja atakula mbuzi. And the Bible is full of shepherds because the Bible is written in the Middle Eastern countries. You look at Somebody like Moses. Musa alikuwa a shepherd. And God called him when he was still shepherding the flock of his father-in-law, when he saw the burning bush. We see David as a man who was a youngest boy. When the other boys had gone to war, he is the one who was taking care of the sheep. And he was called by God when he was shepherding his flock. And in fact, he did not qualify because he was a shepherd. So he had been left out wakati watu walikuwa wanakuja kumwagiliwa mafuta. He was not even invited to the party. But God called him from there. But he came with a qualification that is very aligned to this verse. Alikuwa yeye ashaua simba. Simba alikuja kuua kondoo, akashika simba akaua. In this country it's only Masai Morans who are known to kill lions. Sijui kama Wakamba kuna wale waliua simba. Ni wengi. Wale wa kitambo. Na mishale ya sumu. I don't know whether you have ever looked at a lion in the eye. Not in a cage. I know we have looked, I have only looked in a cage. Pahali iko kwa cage. When a lion looks at you, unaona mwangaza huko ndani. Na wewe unaanza kujiona huko ndani. It is a scary thing. So for a boy to kill a lion, it was a great, great courage. And he had also killed a bear when he was protecting the flock of his father. That is the mark of a good shepherd. So Jesus quotes that and says that a hireling, a person who has been hired to take care of the flock, when he sees the wolf coming, he abandons the sheep and runs away. The wolf attacks the flock and scatters it. The man runs away because he is a hired hand and cares nothing for the sheep. Bishops, msiwahi potea wakati kuna shida. Msiwahi kupoesha simu. Unajua siku hizi watu wanaingia kwa shimo ya simu. Unapoesha simu wakati kuna crisis, wewe haupatikani. Bishop ako wapi? Ni mteja. Isikuwe wewe ndio utakuwa mteja. Please show up. You know, writers say that courage is not the absence of fear, but it is showing up. Today we have shown up here because we are courageous. You have shown up here to take the kiapo and be a shepherd. So because you fear God and because of courage. So let us always be there when there is a crisis. Number three, Jesus says that he lays down his life in verse 15. Just as the Father knows me and I know the Father, I lay down my life for the sheep. I lay down my life for the sheep. Now, that is the most difficult part. Because even for husbands, can you lay down, Reverend, lay down your life for your wife? Yes, unaweza. Usiseme. Usiseme hapa. We are not able sometimes or courageous enough to lay down our life. But the calling that we have as bishops, the calling we have as priests and pastors, the calling we have as mothers and fathers and brothers is to lay down our life for those that God has given us to take care of. But these days are days that are difficult. Shepherds are not laying down their lives for the flock. Some shepherds are asking the flock to lay down their lives for them. Tuongee ukweli. The shepherds ndio wanasema nini? The flock to lay down their lives for them. So the opposite has become true. And this must be something that is making God very angry. So for us bishops, can we be the ones to lay down our lives for those that follow us? Because Jesus did it.
And you remember his pain and agony on the cross when he said, "My Father, my Father, why have you forsaken me?" Because he had been forsaken so that he lays down his life for us. If he had a way of reversing it, he would have reversed it. But he went there. Painfully, he laid down his life. He even sweated blood. So times will come as bishops, kutakuwa na ugumu sana. That day that you will sweat and pray overnight because of things that are happening in the area that you have been assigned. And you feel like Jesus and you are praying, take away this cup away from me. Take away this cup away from me. But like Jesus, you'll say, if it is your will, I will take the cup. Please lay down your life for the sake of the flock. That is the calling that we are all called for. And not just for the bishops alone, for us as priests, for us as canons, for you as a father, for you as a mother, as a brother and a sister. Can you lay down your life for those that you take care of? A story is told that sheep always kept thinking that one day they will be eaten by a fox. But they ended up being eaten by the shepherd. Actually, the truth is that most sheep are eaten by the shepherd than are eaten by the fox. So these days, children are not safe, even in the hands of their parents. We have a lot of statistics from the police and other places, especially during this period of COVID. Young girls who have been raped and defiled by their fathers, their brothers, and their sisters. And it is a painful, painful thing. A lot of violence against children is also happening there. So the shepherd is turning against the sheep. And I know in our communities, we know those cases. How are we taking care and ensuring that we turn away this tide? Because if we go that way, this violence against children, these children will grow with violence, and what kind of parents do we expect them to be? Will they not be even more violent than their parents? So it is time for us to go back to the Bible and ask ourselves, how do we become the shepherds who have ownership of the sheep, who, when they see the fox coming, they will actually fight the fox and they will not run away? And how do we become shepherds who lays down our lives for the sake of the sheep? We have seen a lot of leadership. And one of the things, bishops, the staff of taking care of sheep, it is your tongue. I have a friend of mine who told me when I was still young that people are guided with the tongue. The tongue is the one that guides where people go and where they don't go, what they do and what they don't do. Please watch your tongues. Watch what you say. Your tongue is for blessing the flock, not for cursing it. We have seen sometimes our shepherds cursing the flock. Please don't do that. Our calling is to bless. Our calling is to nurture. Your calling is to guide and to console. Those that are in pain, you console them. Those that need forgiveness, guide them towards forgiveness. So you use your tongue to build and to be constructive, not to destroy. And therefore, we have these leaders of the church, and we have read through all the qualifications that they have. As I conclude, I just want to say that we are going to have to select another lot of shepherds who are in the political side of things. Tutakuwa na mchungaji pale anaitwa MCA, mwingine anaitwa MP, mwingine senator, pia governor, na wale wengine mpaka president. They are also shepherds. Ama namna gani? They are also shepherds. They are also leaders. They also get authority. Na tumeona vile mpangilio imefanywa katika kanisa ya ABC kabla ya hawa wanne kukuwa bishops.
Na ni vizuri sana tukumbuke sisi kama Wakenya ya kwamba wale watu ambao tunataka kuchagua wakuwe ni watu ambao wako na integrity na ambao ni watu ambao tunawajua vizuri. Tusije tukachagua mtu ambaye badala ya kuchagua kiongozi ambaye ni shepherd, tunachagua fisi awe anachunga kondoo zetu. Hata wakati tunatafuta mfanyikazi nyumbani, ni vizuri sana tuangalie huyo mtu ni mtu wa aina gani. Hata wakati tunachagua mbuzi ya kukula, wacha tutumie mbuzi sasa ya Christmas. Tukienda pale kwa market, unaangalia mbuzi meno, unaangalia macho, unaangalia uzito, unaangalia rangi. Kuna watu wengine hawakuli mbuzi ambazo ni ama kondoo ya black, unachagua ile ya white. Watu wanachagua hiyo mbuzi hivyo, ikienda nyumbani inaangaliwa tena. Kwetu kwa Wakikuyu huwezi ukachinjia, nikiita Archbishop siwezi nikamchinjia kama hajaona hiyo mbuzi ikiwa uhai. Huyo pia anasema, akisema hiyo mbuzi sio mzuri, utatafuta ingine. That was the rule. Alafu hiyo mbuzi tunachinja, tunakula. Na sisi wakati tunachagua viongozi wetu, haswa wale wa kisiasa, mbona hatutumii njia kama hiyo? Tuangalie wale ambao tunapatia nini? Uongozi. Tusiwe sisi tunatafuta wale ambao ni wezi, wale ambao wanapiga ngumi ukuta, wale ambao wanavuta bangi, wale ambao ni wezi, wale ambao ni watu ambao sio wakamilifu. Tumeona profile ya hawa ni nyororo na iko na you can't get anything better. So let us take that seriously. As the people of Kenya, we must choose the best leaders. Secondly, we must do it peacefully. Sisi kama viongozi and bishops, you know you are going to get a lot of challenges. Kwa sababu sasa ni wakati wa hiyo kipindi ya siasa. Kila upande unataka uwe upande wao. Hata siku hizi naona watu wanataka hata Mungu anastahili akuwe upande wao na sio upande ule mwingine. Yeah? Yaani huu ni Mungu wa upande wetu, hakuna Mungu pande ile. That is not how God intends it to be. The shepherds, make sure that you are the shepherd of all people. Hata kama ni wa mlengo huu ama mlengo ule mwingine. Usikuwe na ubaguzi. Whichever side comes to you, give them hope, kwa sababu uchaguzi utafanywa na hawa watu. Hao ndio watachagua, watapiga kura, na kura ni siri. And we must protect the secret ballot. But we cannot say that we are now on this side or the other side. We must stand for all Kenyans, whichever political side they take. That is how to be a good shepherd. And we are also praying that Kenyans, let us choose leaders that want peace. Wale ambao wanaleta vita, ambao wanaleta uchochezi, ambao wanaleta divisions, let us not choose those kind of leaders because we know where they are going to take us. So let us be shepherds of this country. And even the leaders, we are asking the political leadership na wale wanatafuta kura, kwa sababu pengine wengi wao wako hapa, watafute kura yao kwa amani.
Twosete footage withie ingi nututavasya ingi nututavasya ndiete tukulile kyathi makulye
Wakenya watachagua yule mtu ambaye anafaa. Kama umeshindwa, you accept the results and you wait for another chance.
makulye president coverage mayenda kumbi nthuku nithuka umunthi.
If you have won, be magnanimous and na ulete wale ambao wameshindwa pamoja, tuweze kufanya kazi na kujenga taifa.
Concentrate umunthi wangu. Aya twambie kumakulya makulye Makueni nika coverage mayasya ni nthuku.
But as the Church of Christ, we will stand and shepherd this nation during this period of election without discrimination and without taking partisan stands. Because we stand for peace and we stand for God and we stand for this nation. So let us work together. We will pray for you, bishops. Please pray for all the leadership of this country. Please pray for all the parents, Because they are also shepherds. So that as we remember this Psalms 23, we know that God is our shepherd. And since he is our shepherd, we shall not want. He shall take us. He shall refresh our soul. He shall take us through the valley of the shadow of death. We shall see no evil. He will lay a table for us in front of our enemies, and his goodness and mercy shall follow us all the days of our life. God bless you and keep you. Thank you.
Baba uishiye milele na Mungu wetu, tunakushukuru na kulihimidi jina lako kwa sababu umetuongoza tangu tulipoanza ibada hii. Tulijikabidhi mikononi mwako utuongoze kwa kila hatua, na sasa tumefika ukingoni. Asante Baba, pokea sifa na utukufu kwa ajili ya nyimbo tulizoimba hapa za kukutukuza, utubariki. Kwa ajili ya sadaka tulioleta mbele zako, uzibariki. Kwa ajili ya mioyo yetu ambayo tuliitoa kwako, uibariki. Na utubariki sisi zote, na ubariki hata na safari zetu kutoka hapa kuelekea sehemu mbalimbali. Twaomba ulinzi wako, twaomba amani yako ituongoze, na tutakapokutana tukiwa wazima na tukisikia ya kwamba kila mmoja amefika safari yake ikiwa ya salama, tutaendelea kulisifu jina lako. Twaomba hayo na ni katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu tunakuomba. Utuongoze Baba Mungu, tukivomka na sasa, tulinde kwa pendo lako, tusaidie kwa rehema, utubariki Baba mpenzi, siku zote za uhai huu. Amen. Basi neema ya Bwana wetu Yesu Kristo iwe nanyi sasa na hata milele. Ndugu zangu wapendwa katika Kristo Bwana, twaomba mkisafiri, amani ya Bwana idumu nanyi milele na milele.